Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Umeniingiza katika muziki wa Bongo Flava legendary kina Dully Sykes wanastahili heshima na upendo wa hali ya juu. Ni watu ambao tumewaona tukacheza muziki yao tukawafurahia, kina Majizo Majizo Fashizo, alafu kuna kina DJ Steve B, B12, B Twanga la T Twizy. Kuna kule DJ nani yule, watu wengi kweli, DJ Nico Track ni mwaka tamini patasha eh hicho ndio Kifaransa napata kuzungumza. Ah, Batuli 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 Blood Fan nakuona. So Majizo Majizo mamkubali. Majizo ni mtu mbali sana isa. Majizo ni mtu ambaye DJ Choka, DJ Choka, namuona DJ Choka, wakongwe ya watu ambao wamekwenda na game ya Bongo Flava, na sio kitu kibaya, sio kitu kibaya tukiwapa credits, kwa sababu tunatambua mchango wao mkubwa sana. Yeah. Nani mwingine nizungumze na? I'm looking for someone. Wani wako wengi watu wa kuzungumza nao, but yeah, stuck. Stuck sana so. Young Killer. Hey, DJ Special. DJ Special. DJ Special naye ni mdau wa Bongo Flava. Kina Majay, MJ Records, Enrique, Soundcrafters, kina Bizman. Hao ni watu ambao wanastahili heshima na upendo wa hali ya juu. Yeah. So Bongo Flava inafanya vizuri, fanya vijana wamepata ajira na nini, hata sisi pia tumeweza kufahamika. So Bukiba sita kuzungumza naye. Bukiba akaniandikia vitu hapa ajabu ajabu. I don't even, siwezi hata kusoma. Mimi kakako wewe vipi wewe? Andika vitu vya ajabu hata havisomeki. Kitu gani unaandika single? Dedla. Haya. Ya leo tarehe 7 Kigali ndo ilitokea maafa yale ya halaiki ya watu. Ni vitu ambavyo vinanisikitisha siku zote, na ni familia yangu Kigali, na ni mapenzi, na bado tutakuwa pamoja na pambana na hiyo vitu ku celebrate na wao siku zote, siku zote mpaka Mungu atakaponichukua. Kwa hivyo ni na dedicate hii kwa mafans wangu kutoka Rwanda, Bakunde Chani. Lakini poleni vile vile kwa wafiwa wote. So yeah, all in all, corona jamani, coronavirus imetustakisha watu wengi, na changamoto iliyokuwepo kwa wasanii ni kwamba hatufanyi show. Labda tutapata pesa through YouTube na nini, hatufanyi kazi na nini. Nakumbuka kuna sio tu kwa wasanii, kuna watu wengine ambao wanategemea crowd ya watu na watu nini, ila kwa sisi binafsi hatuwezi kufanya show mpaka, na sio kwamba tunahuzunika, tunajali utu kwanza, Ni kitu kizuri. Afya, alafu vitu vingine vinafuata, japokuwa ni muhimu. Pesa ni muhimu, lakini maisha bila pesa inawezekana ukiwa unakaa mpaka Mwenyezi Mungu atakapokuchukua. Kuna watu wanaishi hawana hela. So yeah. Guys, I can't see watu wa kuwapigia sasa hivi. Naona Dula Planet. Dula naye ni mdau wa hizi mambo. I believe. Let me call him. Acha niongee na Dula sasa hivi. Umekaa sehemu nzuri mzee baba, sio alipigia hapo Mama Tame umekaa vipi sijui.
Yo, yo.
Ah! Mdau wa muziki. Dula, mambo vipi?
Fundi.
Niambie ndugu yangu.
Ba poa sana mzee wangu.
Mambo
Salama kabisa.
salama, nimekumisi sana.
Kheri, kheri sana sana sana.
Nimekumisi sana.
Yeah. Habari za siku bwana.
Sijaonana muda mrefu.
Yeah, sure. Vipi?
Happy belated birthday, brother.
Thank you, thank you. Bana, kabla ya yote kwanza album bro.
Kwani mbona hujanitumia siku zote unanitumiaga picha bwana ni post, mimi niko nasubiria picha mpya mpya. Eh?
Picha ya nini hiyo shehe? Picha gani?
Picha ni kupost katika birthday yako bwana, wewe hujanitumia safari hii bwana, mambo gani?
Ah, shekhe, picha zimejaa Google vibao mzee wangu.
Ah, zile zishazeeka zile picha.
Mi sio kutumia picha bana. Mi sio kutumia picha bana.
Wallahi sikia.
Vipi bana?
Wallahi nisamehe ndugu yangu.
Eh? Vibaya hivyo.
Lakini
Album vipi mzee wangu?
unasema
Album vipi bana? Tumesubiri sana rafiki yangu album.
album bwana. Aisee. Album ndugu yangu.
Kichwa ni cha moto uongo.
Watu wanataka album jamani, mimi nikitoa album sitakuwaje?
Yeah, leti album wakati wa corona kama hivi.
Haya sawa.
Yeah.
Watu wasikilize, sio?
Of course, tuko majumbani hatuna shughuli za kufanya kwa hiyo hivyo eh.
Sawa. Ni kweli ndugu. Nitajitahidi nifanye niwezeshe hilo ili nitajitahidi nifanye hilo kwa sababu wewe ni mdau wa muziki wa Bongo Flava.
Yeah. Mm.
Kwenye Bongo Flava zenu ndio nyinyi.
Mm, sure.
Kwa hivyo lazima nifanye jambo.
Swala yeah, of course. Of course. Kuna wakati nimeona ulikuwa ukishare picha za kama new studio hivi na nini.
Eh?
So watu wengi walikuwa wanafikiri kuna jambo linaweza likafanyika ama uka introduce official.
Dua alifanyia interview, unajua ni presenter wewe. Wewe ni presenter kabisa yani.
Yeah. Kwa hiyo inabidi tujue hayo mambo.
Haya, twende kazi.
Eh, bila shaka.
Eh?
Inakuwaje sasa? Maana picha zile tumeona tu mzee wangu, alafu hatujapata kuona jambo, maana tuko tukitegemea kitu.
Haijakuwa launch. Sawa. Dula, si unajua unapokuwa una mipango na nini na kazi na nini zinapofanyika, huwezi tu kukurupuka ukajitoa kitu ambacho kijamalizika.
Yeah. Yeah. Mm. Sure.
Tunachotaka ni kwamba kila kitu kikiwa kimeisha ndio tuweze kuintroduce studio kwa watu.
Mm.
Umeelewa?
Okay. Yeah.
Hiyo ni studio ya Kings na pale ndio patakuwa panapopikwa vitu vyote.
Ah, no.
Since pindi itakapofunguliwa.
Mm.
Yeah. Lakini bado hatuja launch.
Basi sawa bana, jambo muhimu hilo. Tuko hapa tukiendelea kusubiri.
Haya, msalimie Mama Tami Dula, msalimie Mama Tami. Mwambie nimemiss.
Ai, na tami we hapa sasa.
Hey! Watoto msitoke nje.
Bana, poa bana, much love, bless up, pamoja sana.
Haya, poa basi. Haya, haya. Haya. All right. Sasa hivi namtafuta mtu mwingine. Tafuta mtu mwingine, Majiza. Nani mwingine nimpate? Okay. Naweza kuongea na Dula sasa hivi hapa. Ah. Kuna mtu mmoja bwana kaita DJ G Lava.
Si hata akaunti yake. Akaunti ya Buru haiko hivyo jamani. Da. Leo kuna story ambazo nitawahadisia watu mtacheka. Walai mtacheka. Na uhakika. Kwa sababu hustling ambayo nimeipitia, I wish nipigie Akili the Brain. Akili the Brain ilikuwa na changamoto sana na yeye zamani. Ah, jamani nikiwahadisia jamani mnaweza mkanania. Ni story na story nzuri sana za kuwapa yani. Lakini nikitoa kitabu hamtosoma. Tanzania watu hawasomi vitabu, watu wachache sana. So let me look for wadau. Nataka nizungumze na wadau. Nitaongea bado, naendelea kuongea. Mimi leo niko mpaka kesho kwa sababu watu wanaboeka sana sasa hivi. So we need to talk to them. Tuongee nao, na hii ndio njia moja wapo ya kuzungumza nao, kuwafariji. Tunafarijiana kwa sababu watu wote tuko ndani. Mambo hayaendi, hatufanyiki kitu. Yeah. Nimeshaongea na mdau mwingine Dula ameshapita. Kwa hivyo kwanza namkubali sana Dula. Anajua kitu gani anafanya, vitu ambavyo anafanya kwa kweli unique. Bongo Flava anaita wakongwe wale, anaipa heshima Bongo Flava. Na ndio unahitajiwa, unatakiwa ubunifu wa staili hiyo. Kila mtu anaweza kufanya ya kwake, lakini mtu atavutiwa vipi na kitu chako? Anavutiwa na kitu chako kwa sababu ya ubunifu. Utofauti wako ndio uzuri wako.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.